Habari,
Salama madam, naendeleaje?
tunaendelea vizuri kabisa. Karibu,
Asante. Ni Wadada Center hapa madam, unaongea na Akila.
karibu sana.
Asante sana madam. Miezi 6 sasa imefika.
Okay.
Dada anaendeleaje? Utendaji wake wa kazi, nidhamu yake?
Labda hapo sasa nimpigie bi mkubwa nimuulize, afu nikujibu kwenye message kwa sababu alienda kwa bi mkubwa.
Ah, okay. Au labda kama unaweza hata kumuunganisha kama inawezekana hapo ili tusikie hiyo feedback.
Hebu nijaribu kumuunganisha.
Haya.
Haya.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected.
Halo.
Hello madam.
Mama yuko online hapo sasa, unaweza kuongea naye.
Okay. Habari madam.
Salama, habari zenu?
Salama, unaongea na Wadada Center hapa.
Ndiyo.
Tunapiga simu kuwasalimia lakini pia kujua kupata mrejesho wa utendaji kazi na nidhamu ya dada. Maana ni miezi 6 sasa imetimia.
Na kweli naona mmekuwa kimya.
Tunawasiliana na madam mara nyingi ila hakuwa na respond. Nadhani ratiba pia, mara nyingi tumekuwa tukipiga tunaacha tu message tunaongea na dada, ila mara ya mwisho mwezi uliopita tumeongea na dada akasema anaendelea vizuri.
Ah, anaendelea vizuri, anajitahidi, anajifunza, anaendelea vizuri.
Kwa hiyo kuconnect na nyinyi. Okay. Kwenye nidhamu je?
Ah, sio mbaya.
Sio mbaya,
Sio mbaya ya.
lakini pia sio nzuri au? Kwa nini mbona imekaa sio mbaya? Unajua inatakiwa iwe either ni nzuri au mbaya.
Ah, ni mzuri, anajitahidi kwa kweli.
Okay. Na ni maeneo gani ambayo inabidi labda aboreshe ili kwamba uendelee kufurahia huduma zaidi?
Ah, anajitahidi. Be?
Maeneo gani ambayo inabidi aboreshe labda tukizungumza naye, kwa sababu baada ya kuzungumza na wewe tutapata mrejesho, alafu yeye tutaongea naye ili kama kuna vya kurekebisha, vya kuboresha aweze kuvifanyia kazi.
Ah, aona sio shida kwa sababu anaelezeka, anafundishika.
Mm,
Anafundishika. Kwa hiyo vingine anakopi taratibu, sio kwamba nani. Uzuri ni kwamba anaelewa na hana kiburi.
mm.
Vingine ni vya kawaida, nadhani anajitahidi kwa kweli.
Okay. Sawa madam, basi tunashukuru sana.
Haya, labda na yeye msikilize mwenyewe.
Haya, ilikuwa ni kwa
Lakini on my side anaendelea vizuri, ni kufundishana. Unajua hawezi kukopa kila kitu kwa wakati mmoja, lakini anaendelea vizuri. So far anaendelea vizuri, hana shida.
Okay. Sawa sawa, tunashukuru sana madam. Basi nadhani nitamwomba hapo madam anitumie namba yako, itakuwa rahisi kukupigia.
Asante.
Naona ratiba zake zinakuwaga ngumu kweli, mara nyingi tukimpigia tunashindwa kumpata kwa wakati, lakini tukiwa na kwako tutakuwa tunapiga tu moja kwa moja.
Hii ndio namba yangu sasa.
Haya, atanitumia namba baada ya hapa.
Ah, okay. Asante sana.
Haya, asante sana madam, nikutakie siku njema na majukumu mema.
Amina, asante.
Okay, asante.
Haya.
Okay.
Halo,
Hello, habari?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe?
Salama, unaendeleaje na kazi?
Ah, napambana hivyo hivyo.
Mbona unapambana hivyo hivyo?
Eh?
Nakwambia mbona unasema unapambana hivyo hivyo, kuna changamoto?
Hamna changamoto, ile napambana.
Miezi 6 hivyo umeshapambana miezi 6.
Eh, namshukuru Mungu kwa hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Okay, tumezungumza pia na bosi wako
Eh,
leo, tumefanikiwa kumpata. Anasema unaendelea vizuri, unaelekezwa, unaelekezeka. Nadhani tu labda sasa, kwa sababu hiyo nimemwambia sehemu ya kuboresha, anasema sofa anakuona unaendelea vizuri, haoni kwamba una changamoto hiyo ya kurekebishwa, kwa sababu vitu vingi amekuwa akikurekebisha mara kwa mara na unavichukulia kwa mlengo chanya na unavifanyia kazi.
Kidogo kwenye kunielekeza alikuwa ananielekeza kama mara nyingi huwa nilikuwa ananiambia kitu nimesahau, kwa hiyo alikuwa ananielekeza mara nyingi nyingi. Namshukuru Mungu alikuwa hachoki kunielekeza.
Sasa njia ya wewe usiweze kusahau, unakuwaga na notebook labda unaandika vitu ambavyo bosi wako anakuelekeza au anakupangia.
Huwa naandika pembeni, kwa mfano ameniachia maagizo, naandika pembeni, nishamaliza kazi na yale maagizo yake atoniandikia kama
Basi hiyo ni vizuri kwa sababu itakupunguzia hata kama ukiwa umesahau, ukienda kuangalia kwenye notebook yako unakuta pale vitu ambavyo umeviandika vya kufanya. Itampunguzia yeye ile, unajua mtu atakuelekeza leo, kesho, kesho kutwa anarudia, baadaye atachoka. Kwa hiyo ili usimchoshe, na wewe angalau unaonyesha jitihada kwamba uko tayari kubadilika na kukua zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani sasa na wewe mwenyewe uendelee kujiboresha, unaingia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube huko Google, namna nzuri ya kuboresha kazi yako, majukumu ya nyumbani, utapata kule vitu vingi. Lakini pia kwenye peji zetu kuna vitu vingi sana ambavyo hivyo ukivizingatia kwenye mitaala yetu utapata vitu vizuri sana.
Sawa.
Yani tuna mtaala ambao una kila kitu, yani kila kitu cha kukufanya wewe ukaongeza thamani kwenye kazi yako.
Bahati mbaya sina simu kubwa sasa.
Jamani, si ukikaa na bosi wako vizuri, unamuomba madam, naomba nataka nifuatilie kipindi kule Wadada Center uwaga wanaposti dakika ngapi tu unamaliza kufuatilia kipindi, yani kinakuwa umepata kimekuongezea kitu.
Kwa hapo kuwazima simu yake ni ngumu, kwangu ni ngumu kidogo.
Lakini kama kweli ungekuwa unataka jitihada, lakini pia unaweza kununua simu jamani. Sisi tumeshafanya kazi miezi mingapi sasa hivi kweli? Miezi 6.
Ndiyo nataka ninunue mwezi wa kakati huu wa pili au wa tatu. Nataka ninunue.
Hapo sasa utakuwa umefanya vizuri kwa sababu tayari unatengeneza hela. Nunua simu itakusaidia. Siku hizi simu ndio inakuwa na vitu vingi vya kumfundisha mtu kukua kila siku, kujiboresha kwenye kazi yako, kwenye namna ya kutengeneza maisha yako vizuri, kwa maana ya biashara, ideas na nini. Yaani kila kitu kipo huko kwenye simu.
Sawa.
Kwa hiyo jitahidi utakapokuwa na simu hakikisha wewe unafuatilia vipindi vyetu mara kwa mara, vitakusaidia wewe kukua, na usikae tu ukarelax kila siku unataka uwe traditional, kuelekezwa, kukumbushwa, kupangiwa. Mshangaze bosi wako, anza kuwa vitu ambavyo hajakupangia wewe unajipangia vizuri, unamshirikisha, unafanya, unajiongeza, unajiongoza, yani hivyo. Uanze kuwaza kuhama level, usibakie tu kila siku wewe ni traditional dada.
Sawa.
Haya, asante. Mi nikutakie majukumu mema na siku njema.
Haya, kwako pia.
Haya, asante sana. Haya, bye.
Haya, poa.
Haya.